Jirani!
Moja ya vitu ambavyo Waswahili waliwahi kusema ni kwamba katika kila kijiji hakikosi kuwa na wazee. Nipo na miongoni mwa wachambuzi mahiri kwelikweli wa soka letu la Tanzania, lakini pia ni miongoni mwa wadau wakubwa wa michezo katika soka letu la Tanzania. Niko na James Samuel kutokea Azam Media. James Samuel, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Mambo ni poa kabisa. Vitu ambavyo vinaendelea kwenye ligi na imani unavitazama. Kwanza tuanze na wewe kama mchambuzi, Simba Yanga, nani unamweka katika zile mbio, katika ile nafasi ya kwanza kwa maana ya ubingwa?
Ni swali ambalo linahitaji mtu ambaye ni wanasema mbashiri, lakini kwa uhalisia inawezekana kila mmoja akawa mbashiri ambaye ana asilimia kubwa za kupatia. Yaani unajua ubashiri ungekuwa table imewekwa tu pale na timu zinaongoza kulingana na herufi, tungeweza kusema kwamba ingekuwa ni ngumu. Ni kama England pale EPL kabla haijaanza inapotajwa ratiba, ikiwekwa table basi utamwona Arsenal yuko juu pale, lakini inapofika Mei mara zote anatafutaga nafasi yake ya 6, ya 7, ya 8, inakuwaga hivyo. Lakini kwa kwetu hapa tungesema Azam FC. So kubashiri kwa sasa hivi kwenye ligi ya Tanzania mpaka raundi ya 22 unaona kwamba kuna uelekeo wa wengi kupatia kuliko kukosea. Kwa hiyo umetaja Simba na Yanga, gap lililokuwepo baina yao. Namuona Yanga akiwa na asilimia 75 za kuweza kukata kiu ambayo alikuwa nayo kwa muda mrefu, kwa sababu kwa timu top kama Yanga kukaa miaka 4 bila kuchukua ubingwa wa nchi ilikuwa ni kiu ambayo kila mwana Yanga nadhani alikuwa anahitaji kuikata. Kwa hiyo mimi nawapa asilimia 75 Yanga. Mathematically unaona kwamba inawezekana kufikiwa na hata kupitwa, lakini tukija kwenye uhalisia namba zimewabeba kuanzia maeneo yote ya uwanja, kuanzia namna ambavyo wamekuwa wanasapotiwa, kuanzia issue ambazo zinaweza zikaifanya timu itulie, nikiwa na maana mambo ya nje ya uwanja, au sikii kelele za huyu amefanya hivi, huyu amefikia hivi. Misimu miwili mitatu nyuma ulikuwa unasikia mchezaji kagoma, mara anataka kuvunja mkataba, mara sijui nataka kuondoka, mara sijui nani, lakini kwa sasa Yanga usikii hayo. Kwa hiyo namba zinawabeba kwenye maeneo mengi na hesabu zinaonekana kabisa mambo yanaelekea kuwa mazuri kwa upande wao. Kwa hiyo kwa asilimia 75, licha ya kwamba kwa michezo 8 yoyote inaweza likatokea, lakini inabaki kwenye mathematical tu, lakini kiuhalisia unaona Yanga anaenda kuchukua ubingwa huu na ambao unaweza ukawa ni wa 28 kwake.
Michezo mitatu ya mwisho ambayo Simba Sports Club imeweza kucheza, wameambulia suluhu ya bila kufunga suluhu, lakini pia sare mchezo wa mwisho ambao wamekutana na Namungo. Mchezo unaofuata wanacheza dhidi ya Ruvu Shooting. Ruvu Shooting ambayo imetoka kuwakaba koo kweli kweli timu ya Young Africans kule Kigoma. Nini unakiona kuelekea katika huo mchezo?
Ni mchezo mgumu kucheza siku zote kwa timu ambayo iko kwenye race za kutafuta ubingwa na timu ambayo inatafuta pumzi yake kuepuka kuto kushuka daraja, ukizingatia upinzani ambao upo, kwa sababu mpaka sasa hivi inamaanisha timu zote zimefika kwenye mbili kwenye 2 ya 20. Mimi nasemaga 2 ya 20 kwa maana ya kwamba kuna moja ambayo inabeba 10 ambayo itakuwa 11 mpaka 19. Ikifika 2 ya 20 inamaanisha hakuna timu ambayo iko chini ya pointi 20. Yeye ana pointi 22 sijui 23. Kwa hiyo kwenye 21, 22 hapa ni rahisi yeye kuna nini. Kwa hiyo kila mechi kwake atataka kutoa kila alichokuwa nacho. Na ukiangalia Ruvu Shooting wana faida ya kuwa na baadhi ya wachezaji ambao ni experienced, wana faida ya kuwa na kocha ambaye ni experienced. Si mara moja si mara mbili washakuja na mpango na ukaonekana kuwork wakicheza na timu kubwa kwenye uwanja wa Taifa. Kwa hiyo sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu, na ukizingatia Simba kwa huu mwenendo wake anazidi kutoa nafasi ya watu kupata confidence ya kuingia kwamba twendeni tukajaribu, lolote linawezekana. Na hizi mechi zote zina faida ya kuwa zinatazamwa. Mimi nilikuwepo kwenye panel ya kufanya analysis ya mechi ya Yanga na Ruvu Shooting. Moja kati ambacho ni kitu nilikiona, niliona Ruvu Shooting mwalimu Charles Boniface Mkwasa akiwa amepesi baadhi ya vitu ambavyo vilimfanya Simba afanikiwe hususan kwenye kuidhibiti safu ya ushambuliaji ya Yanga, na kweli uliona viliwork kwenye ile mechi. Kwa hata Simba inamaanisha atakuwa amewaona kwenye mechi iliyopita dhidi ya Namungo. Ni nadra sana timu kama defending champion, mtu ambaye amefanikiwa kwenye michuano ya kimataifa, kuona inaruhusu Mabao mawili kwenye ukuta wake, hususan kwenye mechi au mpinzani anaweza kufunga goli tatu. Yani wewe unaweza ukawa unakumbuka kwenye ndani humu kwenye ligi ya ndani Simba mara ngapi ameruhusu timu ya nyavu zake kutikiswa mara tatu. Toa moja ambalo lilikuja kuzua mjadala kwa sababu mwamuzi ndio yeye ndio hakimu, anachosema yeye kwenye mchezo kinakuwepo, lakini ukija huku mwishoni unakuja kuona kwamba kulikuwa na mjadala mzito, kwa nini sio goli, kwa nini ni goli. Lakini mwisho wa siku unakuja tu kuona kwamba kulikuwa na point of weakness pia kwenye safu ya ulinzi ambayo Ruvu Shooting mwalimu wake anaweza akaitumia kwenda hivyo. Lakini na Ruvu pia wana madhaifu mengi. Yani Simba akiangalia historia yake tu michezo mitatu nyuma, more than 10 goals amescore kwenye michezo mitatu. Anaweza mwalimu Pablo akawa na kitu cha kuambia wachezaji wake. Asiumize sana kichwa, akasema tu twendeni tukafanye kama ambavyo tumekuwa tukifanya siku za nyuma.
Moja ya mjadala mkubwa sana ambao upo kwa sasa hivi ni kuhusiana na kauli ya afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally ambaye amezungumza na kusema kwamba ligi yetu kwa sasa sio bora kwa namna hiyo, kwa sababu timu ambazo zipo katika resi ya ubingwa ni timu mbili, Simba na Yanga. Hizi timu 14 zote unaweza ukaziweka katika nafasi ya kushuka daraja. Hii kauli unakubali ama unaikataa?
Basi ukienda South Africa utasema PSL sio bora kwa sababu Mamelodi Sundowns ana gap ya pointi nyingi sana na ubingwa ameutangaza akiwa na mechi 4 takriban mkononi, na hadi wanafika mechi 20 kila mtu anajua kwamba Mamelodi Sundowns ndo anaenda kuwa bingwa, na ni bingwa mara ngapi mfululizo. Ukienda Misri utaenda kusema kwamba ile ligi sio bora tena kwa sababu ni Zamalek na Ahly ndio wanaobishana mpaka zinabaki mechi 5 3 mpaka ngapi, lakini nyingine ambazo ziko mpaka nafasi ya 18 zimekuwa zikisuasua na hazifanyi vizuri. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni namna ambavyo kuna gap limepigwa kwa timu ambazo zilionekana kufanya vibaya kwa nyakati ambazo tumekuwa tukizoea na sababu zilikuwa zinaeleweka. Ukija hapa ukiiweka Mwadui ya msimu uliopita ambayo ilikuwa haifanyi vizuri, utakuja tu kupoint kwamba sababu ni hii, sababu ni hii, sababu ni hii. Hizo sababu safari hii zote zimefichika. Ni ligi imekuwa strong kwa sababu hizi timu ambazo zinaonekana ni mid table team zote zinaonekana kuwa kwenye sifa ambazo zinaendana. Shida ambazo zilikuwa zinawafanya wasifanikiwe kwa kiwango kikubwa wameweza kuzitatua. Yani matatizo yao ya nje ya uwanja, matatizo ya kushindwa kumaintain wachezaji. Msimu huu sidhani kama tunaweza tukakaa hapa tukaanza kusema kwamba kuna mchezaji ameondoka kwenye timu anasema anadai mishahara, sijui sijalipwa signing fee, sijui tunasafiri mazingira mabovu, sijui usafiri umefanyaje. Hivyo vyote havipo. Kwa hiyo ikifika level kwamba tunakaa tunazungumza timu ambazo zimeweza, inawezekana Yanga na Simba wakiwa wameset standard yao mbali sana, yani wana level yao walioiweka, lakini hizi timu ambazo zinafuata hapa chini zote ukiziona zimekuja kufanana, yani bato ya kutafuta mchezaji, na ndio maana unaona mchezaji aliyekuwa biashara alitoka Simba au Yanga, lakini Geita ana uwezo wa kwenda kumchukua. Coast ana uwezo kuwa na pro zaidi ya watatu, wanne, watano ambao ukiwaangalia kimsingi wana manufaa, lakini Coast huyo huyo ndio yuko chini saizi kwenye msimamo licha ya kuwa na hao. Leo biashara ametoka kwenye top 5 ya kufanya vizuri, amecheza hadi michuano ya kimataifa, lakini kamtazame sasa hivi. Kwa hiyo mimi naona kuna improvement kubwa kwenye timu hizi zilizokuwa mid table, na zote ndio maana unaziona hazijaachana pointi nyingi na zimekuwa hivi. Kitu cha kusikitisha inawezekana nikawa kwa Azam FC. Ni timu ambayo tunairate na ni timu ambayo tulikuwa naamini inaweza ikaichallenge Simba na Yanga, na ndio watu ambao ukiwaona wapo kwenye level moja na wana battle na mid table teams ambazo budget wamewazidi, facility na maandalizi yao wamewazidi. Inawezekana kukawa na maswali mengi kuhusiana na Azam FC, lakini hawa wengine hapa chini mi kwangu nawaona wana improvement. Yani siwezi kusema kwamba ligi ni dhaifu tena. Napongeza kwamba ndiki inapigwa kwa sababu hakuna mechi yoyote sasa hivi ukiingia usivutike kuitazama kwa asilimia 100. Tazama mechi ikicheza Mbeya Kwanza na Tanzania Prisons. Mbeya Kwanza baada ya kufanya vibaya mzunguko wa kwanza tu, watu wote tulikuwa tumeirate kwamba imeshaelekea kibla, lakini imeshaelekea chini, lakini angalia namna ambavyo walikuja kubadilika. Wameweza kubato, wamepunguza gap. Sasa hivi ipo on between na timu ambazo zinaonekana zina uwezo wa kufika hata nafasi kwenye nafasi 5 za juu.
Kwa asilimia sasa tukigawa, Fiston Kalala Mayele, George Mpole, Lilian Lusajo, tunawapa asilimia ngapi ngapi kuelekea katika zile mbio za kiatu cha dhahabu msimu huu?
Wote hao wana asilimia 50-50. Yaani kila mtu mi kwangu Naweza nikasema hakuna ambaye ana asilimia kubwa zaidi, kwa sababu ukimwangalia anayeongoza Mayele ana goli 12, anayefuata Mpole ana goli 11, huyu Lusajo ana goli 10. Lusajo ana uwezo wa kufunga goli mbili, goli mbili hata michezo mitatu, na ndio kilichotokea mpaka kuna wakati akafika juu mapema sana. Mpole the same. Huyu Mayele the same. Kwa hiyo race imebaki kuwa kwao na ni mpambano mkubwa au mchuano mkubwa sana. Wamewaacha mbali sana wenzao kwa sababu anayefuata ni Media na goli 7. Na ukimwangalia kwa kariba siku za nyuma, Media ana uwezo pia wa kuweza kuja kufanya hivi na akaja akabadilisha hicho. Lakini je, umeiona nafasi yake Simba? Tunaona mara ngapi mwalimu ana opt kumtumia mtu mwingine ili hali yeye yupo. Mara ngapi anaweza akawa anaingia, mara ngapi ambapo anaweza akaanza na asimalize mchezo. Kwa hiyo hizo ni sababu ambazo zinazoweza kumfanya mchezaji asiwe comfortable kwenye kumaliza. Lakini hawa watatu wa juu kwenye timu zao, yani inawezekana wachezaji 10 wanatafutwa wa kuanza na Mayele, wachezaji 10 wanatafutwa wa kuanza na Mpole, na wachezaji 10 wanatafutwa wa kuanza na Lilian Lusajo. Kwa hiyo kwangu mimi wote nawapa sawa, kwa sababu hawajaachana sana na ni watu ambao wana uwezo wa kufunga brace, wana uwezo wa kufunga hat-trick. Kwa hiyo muda wowote unaweza ukasikia tu George yuko juu, muda wowote unaweza ukasikia Mayele yuko juu anaendelea, muda wowote unaweza ukasikia Lusajo anarudi pale ambapo alianza, kwa sababu Lusajo ndo alianza kuwa top. Ukiangalia Mayele akaja akampindua, baadaye akaja George ametokea nafasi ya 8 toka Lusajo amestick na 10 mpaka Mayele akafika 12. Sasa hivi tunazungumzia gap ya goli moja tu, na kwa confidence aliyokuwa nayo inawezekana. Mimi kwangu naamini hii ligi inaweza ikaendelea mpaka siku ya mwisho, tofauti na ligi ambayo inahusisha timu ambayo Yanga anaonekana kutengeneza utofauti mkubwa na timu zingine 15.
Asante sana James.
Nadhani umelizika.
Nimeridhika.
Shukrani.
Mtazamaji wa Laxy TV, kwa hayo na mengine mingi ni kuombe tu uweze kusubscribe, lakini pia kulike na kucomment kuhakikisha kwamba unapata matukio yote ambayo yanaendelea kupitia Laxy TV. Mimi naitwa Latifa mwana wa Nafi, unaweza kaniita shabiki machachari, pengine sijawahi kutokea ulimwenguni kote.
Majirani!